La wananchi limetamatika kwa ushindi wa goli 2-1 mbele ya Red Arrows ya kule nchini Zambia, mabingwa wa CECAFA mwaka huu wa 2020-24, magoli ya Stephane Aziz Ki pamoja na Mudathir Yahya Bas. Tuko hapa na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Ali Shaban Kamwe kuzungumza naye maoni yake kuhusiana na tamasha kwa ujumla, lakini pia namna ambavyo ameutazama mchezo hii leo na Young Africans sasa inakwenda kutoa dozi gani kwenye michuano mbalimbali ambayo anakwenda kushiriki. Kubwa zaidi ni yeye kuwepo hapa na mashabiki wa Young Africans ambao walikuwa katika uwanja wa Uhuru kushuhudia mechi hiyo kwenye big screen, walijaza viwanja viwili. Semaji, vipi ndugu yangu?
Safi, niambie.
Safi, kwema?
Pole.
Watu wanakupa pole tena semaji.
Kuna mtu kaniambia umechoka sana hapo uwanja wa Uhuru, uje nikufanyie massage huko.
Saa ngapi ya semaji unaenda kwenye massage?
Message nimeona. Nimeona message, kuna mtu kaniambia hapa.
Massage ya muhimu. Uende ukafanywe massage.
Wananchi wananipenda bana, niambia umechoka sana uwanja wa Uhuru hapo, kufanyie massage.
Wananchi hawana baya.
Tamjibu. Tumetengeneza historia leo. Kwa mara ya kwanza duniani hakujawahi kutokea timu ambayo imejaza viwanja viwili. Benjamin Mkapa tumejaza na hapa Uhuru Stadium full. Ukitaka kubishana maoni, nenda kwenye post ya rais wa nchi Daktari Samia Suluhu Hassan, kaweke maoni yako. Imethibitishwa na viongozi wakubwa wa nchi, rais wa nchi, makamu wa rais wa nchi, kwamba Yanga ni klabu kubwa, imeweza kufanya jambo ambalo halijawahi kufanyika nchi hii. Watu wamejaa kwa Mkapa, watu wamejaa Uhuru. Hivyo ndivyo klabu kubwa inafanya matamasha yake. Nilipofika hapa saa 9 niliona tayari Benjamin Mkapa imetapika, hakuna sehemu hata ya kusogea. Lakini nje tunao wanachama wetu wametoka Mwanza, wanachama wametoka Morogoro, Dodoma, ambao hawa huwa na tabia wakala tiketi siku ya mwisho. Washaandaa safari, walikuja tiketi hazipo, wakawa mwenyekiti na akaniambia, niliwaahidi jana tunajaza, tunakwenda kuangalia game Uhuru. Tunaenda wote, kama tunakwenda wote mimi na nyie. Yaani ili klabu iandike historia lazima mimi na nyie na wenzetu humu ndani tufanye jambo letu la leo. Tukatoka pale GSM wakatupa gari, tukaliweka hapa, tumeenjoy, tumeangalia game dakika zote, tumeona timu yetu ikicheza vizuri na tumeshinda mchezo wa leo. Lakini kubwa, yani ukitafuta trending story ya leo ni Yanga kujaza viwanja viwili, jambo ambalo mimi, mashabiki wenzetu waliokuwa Uhuru na wenzetu waliokuwa kwa Mkapa tumeweza kulifanya kwa ajili ya historia ya klabu yetu.
Watu walikuwa wanauliza semaji yuko wapi, hatumuoni kwenye tamasha, sijui watu wametambulishwa, kumbe umejificha mahali.
Sijajificha mdogo wangu, nipo kwenye tamasha pia. Hapa pia Uhuru ni tamasha hili la Yanga linaendelea.
Kwa viongozi mligawana.
Hii sio shughuli ya mashujaa, hii ni shughuli ya Yanga. Yaani hawa pia ni Yanga, sio na Mungu, hawa ni Yanga. Kwa hiyo kule shughuli ya Yanga inaendelea na huku shughuli ya Yanga inaendelea. Kule watambulisho wa wachezaji. Sisi kazi yetu kama watendaji ni kuhakikisha mambo yote ya klabu yanafanyaje? Yananyooka. Kwa hiyo wenzetu hapo kule, sisi tunagawa burudani huku watu wameenjoy. Basi
Mashabiki wamesikia faraja kiasi gani? Wewe umeketi nao hapa katika nyasi za Uhuru leo hii.
sisi ni timu ya wananchi, ni familia. Kwa hiyo nilivyowaambia bwana, huku sipamejaa. Kwa hiyo mimi na nyie tunakwenda Uhuru kuangalia game. Twendeni, wakaja wananchi. Tukaketi tumeangalia game na tumeenjoy.
Watu walikuwa wanapima maji na unga kwamba jana watu walijaza uwanja, lakini leo je, Yanga ataweza?
Leo hatujajaza.
Lakini
Leo pamemwagika. Yaani si walisema haijai, sisi imemwagika sasa. Hii watafute namna ya kulipa.
semaji hii atakiwa walipe.
Na tulikuwa tunafanya mawasiliano, ndio hivyo tu, Ibwe na Zaka wapokee simu. Nilikuwa naomba funguo za Azam Complex. Watu kule Mbagala wanataka kuja, kuna foleni, nikaambia subiri nitafute funguo tuangalie mechi hapo Azam Complex. Yaani Yanga tulikuwa tunataka tujaze ile Dar es Salaam, kila penye kiwanja tukae. Kule Bunju tungejaza, watu wamenyima funguo.
Hata za Bunju mmenyima.
Tungeenda mpaka hatoe funguo.
Bunju ulimpigia nani upate fungu?
Sasa siwezi kumtaja.
Au Ahmed Ally.
Tumtafuta tulie funguo, tujaze viwanja vyote, watu wa enjoy. Hii tamasha ni kubwa zaidi, ni kubwa kulikweli Afrika. Yaani ni kubwa. Hapa kuna watu kutoka Ghana, kutoka Kameruni, kutoka South Africa wamekuja kwenye tamasha. Kwa hiyo watu kukosa nafasi ni kitu cha kawaida. Huu uwanja una watu 60,000. Kwa ukubwa wa tamasha la Yanga tuwe na watu labda 800,000.
Ndio mtatoshea.
Ndio tutatosha, ni uwanja wa watu 800,000, lakini angalia tumegawana humu, watu wamekaa humu. Tumeenjoy sana leo sana.
Ulisema kwamba jana tarehe 3 ni kusafisha uwanja. Tarehe 4
Jana ilikuwa ni send off ya football. Leo ni tamasha la football. Tofauti ya send off ya football na tamasha la football, send off ni tamasha ambalo linakuwa halina mpangilio. Tamasha ambalo watu wanagombea mic kwa ajili ya kutambulisha maanti zao, kutambulisha mabinamu zao, kutambulisha mama zao wadogo, wadada. Hiyo ni send off. Ushaenda kwenye send off wewe? Hujawahi kuolewa? Una ndugu aliyeolewa?
wapo.
Ehe, hamuonai kule? Haya, sasa upande wa nani mama wadogo? Nani wajomba si na mambo ya leo ni football activity kutoka mwanzo mpaka watu wameenjoy football activity.
Kwa leo kulikuwa hakuna kugombania mic.
Nani amegombea mic? Sisi tumekuwa na ma MC leo wawili. Hawa wawili sio ma MC kwanza muelewe. Dakota na Shifter. Hawa ni hype, wanaitwa hype, ni watu wako hype. Unaelewa maana yake? Sasa hizo ni D3. Uelewe tofauti ya MC na watu wako hype. Hawa ni watu wako hype, Dakota na Shifter. Watoe. Tukamuingiza Zembwela na Kitenge. Kazi yao maalum hawa ni kutambua high table, kutambua wageni maalum, viongozi.
High table. High table ina hadhi yake, ina watu wake.
Ina hadhi yake eh. Nani amekaa pale? Kuna makamu wa rais yuko pale. Sisi leo kwa mara ya kwanza hivi, imagine marais, rais wa nchi na makamu wake wameongea kwenye tamasha moja. Na Mama Samia, nimshukuru sana Mama Samia, nakupenda mamangu.
Maua yake.
Jana baada ya kugundua ni send off ya football, watu wanagombea mic, akaona nikitia sura yangu hapa watanzalilisha.
Sura ikatio.
Mama avona kumetulia leo, pamejaa kule, pamejaa huku. Mama ikampa raha, yani mama akaona raha, timu si ndio hii sasa, tamaa si ndio hili.
Jiandaa
Akamwambia wewe Msigwa, tafuta video call huko na mimi naweka video huko, nionane na watu wangu. Katupa ndege sembuse video call. Imeuma nayo hii.
Imeuma nai?
Imeuma hii video call huku na huku.
Acha sasa.
Mama akawaambia mimi nilifuatilia send off, watu wanagombea mic. Hey, nani mamlaka chao? Sasa asubuhi anaangalia wananchi wanaenjoy. Mama akasema nataka niwe sehemu. Yaani mama ingekuwa ndo kuna shughuli zijambana leo angekuja huko. Lakini akamtuma makamu wa rais wa nchi, nenda kaniwakilishe.
Tambulisho.
Makamu wa rais wa nchi, sio waziri nani, makamu wa rais wa nchi kaja kumwakilisha leo Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini akaona bado, hebu Msigwa niunganishie ka video nionane na watu wangu.
Mama maua yake.
Mama mitano tena, sisi na wewe mama mpaka mwisho.
Mpaka mwisho.
Yaani sisi wananchi leo ndio umetukosha roho zetu. Yaani video call.
Semaje? Hivi kwa hivi?
Hello Yanga, ambia mama ndio.
Tuko hapa. Sawa, semaje utambulisho wa wachezaji wa kibabe?
Yeah. Vibaya mno.
King ametendea haki na amerejesha
Ame tofauti ya mvulana na wanaume. Yes, ametambulisha katika viwango vya juu kweli kweli na amechangamsha kweli kweli, flavor imepatikana na wachezaji bora wametoka, wameonekana. Yaani kila kitu kilikuwa perfect, kila kitu kilikuwa perfect.
kwenye football. Mwalimu Gamondi ni kama
Leo tulikuwa na sikukuu. Leo ni sikukuu, yani kwa mfano nyumbani kwenu sikukuu una nguo zako za kwenda kutembelea mtoko, alafu kuna nguo za kazi. Nguo za kazi ni tarehe 8.
tarehe 8. Kumbe leo mlikuwa mnatuma salamu.
Leo sikukuu. Leo sikukuu.
Mmewatega sema.
Leo sikukuu, nguo za kazi tutakazovaa tarehe 8. Leo tumevaa nguo
Watu wanasema kama ndo Yanga hii, tunawafuata hivi.
na hiyo mndo jichanganye.
Wanahisi hamtaweka. Kwamba wajichanganye.
Ajichanganye. Yaani leo sikukuu, nguo za kabatini tumevaa, utaki kuchafuka, watembea namna hii. Utaki kuchafuka. Nguo za kazi inaanzia Jumatatu kwenda mpaka Ijumaa. Tarehe 8 ni lini?
Alhamisi sio kazi.
Siku ya kazi. Nitakuja na nguo za kazi.
Mnavaaje?
Tutakutana humo.
Kwa nguo za kazi zafanyika.
Tutatuona humo tarehe 8.
Niliona comment ya Ahmed anasema tamasha la ovyo. Sasa sijui ni tamasha lipi kati ya hayo.
Akili ndogo haiwezi kujadili akili kubwa.
Nani akili ndogo?
Walishasemaga wazungu, akili ndogo haiwezi kujadili akili kubwa. Akili ndogo inaona vitu kwa udogo wake, haiwezi kuona akili kubwa inafikiria nini. Ni leo vitu, akili ndogo haiwezi kujadili akili kubwa. Kwa hiyo mwambie huyo mtu ulimsema kwamba akili ndogo haiwezi kujadili akili kubwa. Basi.
Mmewachia mtego tarehe 8.
Hawa hata bila kuwatega zai.
Amwategi.
Lakini jana si mlimuona Debora Fernandes Mavambo?
Alafu wakome, anaitwa Debora. Mtoto wa watu kazaliwa na mama yake na baba kapewa jina Debora. Mmekuja huko ni Debora.
Fernandes Mavambo. Striker refu kuliko goli, ulimuona
Jina lake alipewa na wazazi wake ni Debora na mwisho ina H.
Debora ina H.
Yaani Debora.
Striker refu kuliko goli jana ulimuona Steven Mukwala.
Tarehe 8 tumuone hapo.
Shukrani sana.
Poa.